Na msikilizaji, hii ni sehemu ya tatu ya simulizi yetu hii ya binti SHAMSA na mume wake alivyomwolea mke wa pili. Hapa ndo mambo yanaanza kuwa moto sasa. Nikukaribishe katika sehemu hii tuweze kujua nini kilijiri. Mambo yameshaanza kutaradadi huko yanachangamka. Mimi naitwa Trishi na hii ni Mtungi Simulizi. Karibu sana. Macho yalinitoka na kubaki nikimshangaa tu kama nimeona kitu cha ajabu vile. Oh, Hadija, karibu sana. Mume wa Neha alimkaribisha Hadija kwa bashasha hali ya juu. Ni nani yao kwani? Nilijiuliza kimoyomoyo maana walionekana kuchangamkiana sana. Asante bosi, alijibu Hadija huku akikwepesha macho yake asiweze kuniangalia. Neha akasogea karibu yangu na kuzungumza. SHAMSA, huyu ni Hadija, ni personal secretary wa mume wangu. Mara nyingi huwa anakuja hapa nyumbani. Kwa hiyo tarajia kumuona mara kwa mara. Yani huyu msichana, kwa hiyo kila kona ninayokwenda naye yupo, si ndio? Ah, Hadija, huyu ni SHAMSA, dada yangu kipenzi kabisa. Yani huyu ndio kila kitu kwangu. Alizungumza Neha na kuniachia busu kwenye shavu langu. Kiukweli nilijikuta nikitabasamu na nilifanikiwa kuona uoga kwenye uso wa Hadija. Karibu sana Hadija. Nilimkaribisha kinafiki kabisa. Nisiwe mwongo, huyu msichana nimemchukia sana. Sio kwa sababu ameolewa na mume wangu, hapana. Ni kwa sababu ananidharau sana na anajiona yeye ni bora kuliko mimi. Hakuna mtu anapenda dharau aise. Baada ya muda mume wa Neha akaja na faili fulani na kumkabidhi Hadija. Akazungumza mawili matatu kisha Hadija akaaga na kuondoka. Kwa upande wangu nilianza kuwasaidia kazi za hapa na pale na mwisho tulimaliza, na baada ya muda tukaungana kwenye meza ya chakula. Nafikiri mimi niwache sasa, nilizungumza baada ya kumaliza kunywa chai, lakini pia baada ya kusafisha vyombo. Utuache ukiwa unamaanisha nini labda? Mume wa Neha aliniuliza. Ah, shemeji, naenda nyumbani kwetu. Nitakuwa nikija kuwasalimia siku zote shemeji yangu. Ah, mimi nachojua ni upo na sisi hapa siku zote mpaka pale utakapoweza kuwa imara. Na imekuwaje? Hapana shemeji, nimezungumza na wazazi wangu jana usiku na wamesisitiza sana mimi kurudi nyumbani. Niliamua tu kudanganya, lakini nisingeweza kukaa kwenye nyumba ambayo rafiki yangu ameolewa. Bora ingekuwa kwao au labda angekuwa single. Oh, hapo sawa. Basi wote walikubaliana na mimi na baada ya muda nikaitiwa Bolt pale na safari ya kuanza kwenda nyumbani ikaanza. Ah, mtoto akinyaa mkono huwezi kukata. Unauosha tu mkono kisha unaendelea na kazi yake. Wazazi wangu walinipokea kwa mikono miwili pasina kujali kuwa niliwakosea au nilikuwa mkaidi. Nilitumia wiki moja tu kutuliza akili yangu nyumbani kisha nikaanza kazi kwenye ile gym. Siku ya kwanza kiukweli kazi niliona kuwa ni ngumu sana, lakini kwa kuwa nilikuwa nahitaji kuwa independent woman, nilijikaza ninafanya kazi kwa uwezo wangu wote. Mwezi mmoja ukapita nikiwa nimeshazoea kazi yangu, nilianza kuzoeleka na watu na walinipenda sana kutokana na ucheshi wangu na uongeaji wangu. Yaani mimi ni mwongeaji, naongea kama chereko. Alafu ni mtu mmoja fun sana. Ah, kwa mara ya kwanza jamani nikapokea mshahara wangu nyie, nisiwe mwongo. Yaani ndio mara yangu ya kwanza namiliki 10,000 10,000 nyingi kama hivi. Najua mtashangaa lakini ndio mara yangu ya kwanza ise. Kwa kuwa nilikuwa na pesa siku hiyo nikafunga safari na kwenda shuleni kwa watoto wangu kwa ajili ya kuwaona. Mwenzangu, mtoto ni mama, namwambia, yani watoto wangu walikonda sana. Lakini pia walipoteza nuru kabisa. Ukiangalia tu unaona kuwa hawana raha. Mama njoo tuchukue tu, anti anatupiga sana, alizungumza Hussein mtoto wangu wa kwanza. Mimi kama mao nilijikuta nikiumia sana sana. Nikawatuliza watoto wangu na pale kisha nikawapatia zawadi zao ambazo niliwanunulia. Hakikisheni baba hazioni wala anti yenu hazioni, sawa? Sawa mama, walijibu wanangu kisha wakanikumbatia kwa nguvu sana. Kwa kuwa nilipewa muda mfupi tu wa kuzungumza na bosi, basi kwa kuwa nilipewa muda mfupi tu wa kuzungumza nao, basi sikuchukua muda mrefu nikaaga na kuondoka. Kitendo cha kutoka nje ya geti la shuleni kwao tu nikajikuta nikilia kama mtoto mdogo. Kiukweli wanangu wanateseka mno. Majira saa 3 usiku nikiwa nyumbani kwetu chumbani, ghafla niliweza kusikia zogo likitokea haraka. Nikatoka nje na nikakutana na Hamadi akizozana na wazazi wangu. Nilikuwa nikutaka wewe mjinga wewe. Shuleni kwa watoto wangu ulikwenda kufanya nini?
Hamadi aliniuliza baada ya kuniona. SHAMSA, rudi ndani. Mamangu aliniambia akiwa na wasiwasi kuwa Hamadi anaweza kunipiga. Usijali mama, huyu si amezoea kunipiga. Amezoea kunyanyasa. Sasa leo ni uwe nikiwa nyumbani kwetu. Yaani hakikisha unanimaliza kabisa. Si mnajua tena mambo ya uswazi. Yaani dakika 2 tu watu washaja, yaani watu kama wote. Kule nyumbani kwangu nishazoea nagombana na Hamadi ndani ya geti, leo hii mbele ya kila mtu nyumbani kwa shehe kumenoga. SHAMSA, beba kila kilichokuwa cha kwako, tunaondoka. Usisahau kuwa wewe ni mke wangu mimi. Ila kuna kitu sikielewi kuhusu Hamadi. Yaani kuna muda naonaga kabisa huyu hata kidogo kichwani hakuna kitu. Yaani ni kama dishi limeyumba hivi. Hakuna sehemu na kwenda. Tena jiandae muda wa saa yoyote ile na kuja kufuata wanangu. Tuliendelea kutupiana maneno pale huku na kule. Kwa upande wa babangu aliamua tu kurudi ndani na kulia na Mungu wake, maana mambo ni kama yanakuwa mazito kwa upande wetu, na yote niliyetaka mimi. Hamadi alipoona kuwa nimekuwa mkaidi sana, akanishika mkono na kuanza kunivuta akitaka kunipandisha kwenye gari yake. Kabla hajanifikisha garini, ghafla gari kali sana ikapaki kwenye eneo hilo na akashuka mkaka fulani hivi, mkaka handsome kuliko kawaida, na sikuwahi kumtia machoni hata siku moja, na hiyo ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza. Moja kwa moja mkaka huyo akasogea nilipokuwa na kunivuta kwa nguvu sana. Hamadi, si ndio anataka kujionyesha yeye ni kidume kwa mara ya kwanza? Hamadi akachezea ngumi moja nzito iliyomfanya ageuke, yani anguke chini. Kwanza nilishtuka sana na kujiuliza huyu ni nani na kwa nini anaingilia ugomvi ghafla hivyo pasi na kuuliza kitu chochote kile. Ukiachana na hivyo jamani, sijui ni malaya au ni kitu gani, nilijikuta nikiganda na kuangalia vizuri mkaka huyo ambaye alionekana kuwa serious sana kwa wakati huo. Hamadi alinyanyuka akiwa na hasira sana na pasi na kuzungumza kitu chochote akapanda gari na kuondoka. Mimi sasa nikabaki nikiwa nimeachia domo tu na kumshangaa mkaka huyo ambaye alinipatia msaada au malaika huyo. Nilibaki nikiendelea kujiuliza tu. Ingia ndani. Ah, huyu mkaka jamani, sauti mbona nzito hivi? Ananichanganya mjue. Yaani ananivuruga kabisa mtoto wa sheha. Kwa mwendo wa kigentleman mkaka huyo akasogea kwenye gari yake, akapanda na kuondoka. Haya na wewe ndani huko. Mama yangu alinifokea baada ya kuona kuwa nimeganda tu. Hapa ndo ninashtuka kwa haraka nikaingia ndani na moja kwa moja nikataka kuingia chumbani kwangu, lakini mama yangu alinisimamisha na kuniuliza yule mwanaume ni nani? Muda huo mama yangu alikuwa amechukia sana, yaani shehe hacheki na wote yule. Yaani mama alikuwa anaona kama nawaletea madrama hivi. Nikamwambia sijui mama. SHAMSA, nitakupiga ujue. Yule mwanaume ni nani? Yaani hatujamalizana na huyu jambazi wako, unataka kutuletea jambazi lingine, si ndio? Je, mamangu alinichekesha na nikajikuta nikicheka tu wallahi. Kwa hasira mama akavua kiatu chake na kunirushia. Kwa kuwa nimecheza sana redi, nikakikwepa na kukimbilia chumbani. Siku iliyofuata nilijiandaa mapema sana na kuwahi kazini kwangu. Mama anajua kabisa wazazi wangu wangeniweka kikangoni kwa ajili ya yule mkaka ambaye alikuja kunisaidia usiku. Nilifika kazini na moja kwa moja nikaenda upande wa majukumu yangu. Nikiwa naendelea na majukumu yangu, nikasikia salamu kutoka nyuma yangu. Za asubuhi SHAMSA. Ilikuwa ni sauti nzito moja sana, lakini pia haikuwa ngeni masikioni mwangu. Haraka nikageuka na kuangalia ni nani. Ui, uso kwa uso na mkaka ambaye alinisaidia usiku uliopita. Wewe? Nilimuita kwa mshangao wa hali ya juu sana. Ni mimi, unaendeleaje? Aliniuliza kana kwamba mimi na yeye tunajuana. Nikamwambia wewe ni nani sasa? Mkaka huyo akatabasamu na kujitambulisha, I am Max. Sikuelewa kabisa. Kiufupi muonekano wake ulinichanganya mpaka nikawa nahisi kama anaongea Kikorea hivi. Ndio nini sasa? Nilimuuliza. Mkaka huyo akanisogelea karibu kabisa na kunishika mabegani, kisha kwa sauti ya kusisitiza akaniambia, naitwa Maxi. Ah, nilishia kuitika tu huku nikiendelea kumkazia macho. Na vile alinisogelea karibu kabisa na kunishika mabega yangu ndo kabisa kwanza mapigo yangu ya moyo yaliongeza kasi, yakawa yanadunda mfululizo. Yaani sikuwa najua nataka kuzungumza nini. Yaani yalinichanganya akili kwa muda mfupi sana. Ilikuwa ni sauti ya kike ambayo iliguna na kutishtua sana. Haraka tukageuka na kuangalia. Oh, Neha. Nikajichekesha baada ya kuona kuwa ni Neha. Kwa haraka nikajitoa karibu na yule kaka na kwenda kusimama karibu na Neha. Nawaona wenyewe, alizungumza Neha kwa sauti ya chini sana.
ambapo ni mimi tu ndo nilimsikia. Unaona nini na wewe? Nilijibu huku nikijichekesha maana ni aibu wallahi, yani kwa haraka haraka mtu anaweza kusema kwa mimi na huyo mkaka tuna mahusiano. Neha, tuonane huko. Alizungumza huyo mkaka ambaye alijitambulisha kama Maxi, kisha akashika njia akielekea ofisini kwa bosi wangu. Kwa haraka nikazungumza, hakujafunguliwa huko bosi, bado hajafika. Neha akaniangalia kwa muda kisha akacheka sana na kusema, njoo huku binti. Mie tena nimeitwa, kwa nini nisiende? Kwa mwendo wa haraka nikaenda na sijui hata ufunguo walitoa wapi wawili hawa. Haraka wakafungua na kwa pamoja tukaingia ndani. Funguo mmetoa wapi jamani? Niliamua kuuliza tu maana naona mapicha picha tu. Binti tulia nawe, mbona una wasiwasi sana? Relax baby, kula ndizi kwanza, nyama zipo chini. Kiukweli nilikuwa na wasiwasi sana maana bosi wangu aliniambia kuwa ofisi hiyo ni mimi na yeye tu, halafu nashangaa kwa hawa wanaingia na funguo wanazo. Ah, Shamsa, huyu mbele yako ni Maxi, lakini pia ndio mmiliki halali wa hii gym. Alizungumza naye baada ya kuona kuwa nimekuwa ni mtu wa wasiwasi sana. He, na yule mwingine je? Yule pia ni bosi wako, lakini huyo ndio mmiliki. Yule na huyu ni mtu na kaka yake. Bwana Max alikuwa huko kwenye nchi za wenyewe na amerudi juzi usiku, na jana tukaja nyumbani kwenu usiku ili kukuambia kuwa kwa sasa utakuwa na Max hapa ofisini. Lakini tulikuta hali sio shwari kabisa. Hapo sasa ndo naelewa kuwa usiku wa jana Max alifika pale nyumbani akiwa na Neha. Maisha yaliendelea na niseme kuwa Max alikuwa ni rafiki yangu sana. Yaani ni mkaka mzuri sana, hana pesa ndefu lakini pia ni mwenye utu sana. Sijui niwaambie nini, but huyu kaka jamani, Mungu akinipa kama huyu, nitakuwa wife material zaidi. Yaani ilivyokuwa kwa Hamadi. Miezi ilipita na niliweza kutunza pesa baadhi na moja kwa moja nikaamua kufungua mashtaka kwa ajili ya talaka, lakini pia kwa ajili ya kupata haki ya kulea wanangu ambao walikuwa wakinyanyasika sana kwenye mikono ya Hadija. Nikiwa kazini bize kabisa na kazi zangu, mmoja kati ya wafanyakazi wenzangu akaja akaniambia kuna mgeni wako hapo chini dia. Nikamwambia sawa. Nilijibu kisha nikajiweka sawa na kutoka nje. Kwanza nilishangaa sana baada ya kukutana na dada wa Hamadi, yani Sabra. Sabra nilimuita kwa mshangao maana ni ghafla, halafu ni mtu ambaye kila siku tunagombana na kutupiana maneno. Na kama mnamkumbuka mara ya mwisho nilimpiga kibao mbele ya mama yake, lakini pia mbele ya Hamadi. Wifi yangu mwenyewe huyo. Alizungumza Sabra na kutaka kunikumbatia. Ah, sinaga huo unafiki kwa kweli. Wazi wazi nikakataa kumbato lake na kumuuliza una shida gani? Wifi yangu jamani, hata unikaribishi nije huko nione unakofanyia kazi na tupate wasaa mzuri kabisa wa kuzungumza na yeye. Nilimwangalia kwa muda na kumwambia una uhakika umekuja hapa kwa ajili yangu au? Ya, nimekuja kwako wifi yangu, mrembo wakati wote. Sabra, unaweza kuenda sasa. Muda wa drama uliisha kule kwa kaka yako. Nilizungumza na kutaka kuondoka, lakini ghafla Sabra akazungumza. Ni kuhusu kupata haki yako na haki ya watoto wako. Hapa ni kama aligusa hivi. Nikasimama na kugeuka nyuma. Kwa mwendo wa taratibu nikamsogelea Sabra kwa sauti ya chini na yenye usiri sana. Nikamwambia katika vitu ambavyo sitaki utani kabisa, basi ni wanangu. Sabra, kaa mbali na mambo ya watoto wangu. Wala sikutaka kupoteza muda, kisha huyo nikaondoka na kurudi zangu kazini. Kabla sijaanza kufanya kitu chochote kile, ujumbe mfupi wa simu ukaingia kwenye simu yangu na ulitoka kwa Sabra na ulisomeka hivi: mimi ndo naweza kukusaidia wewe kupata watoto wako. Hivyo kama utahitaji msaada, nipo kukusaidia wifi yangu. Kipenzi, nakupenda sana. Ah, kuna vitu jamani, yani kuna watu aibu hawana kabisa. Yani huyu Sabra ni mmoja kati ya watu ambao wamechochea sana ndoa yangu kuwa ya moto. Kuna kitu sikuwahi kuambia kabisa. Sabra huyu niliishi naye pale nyumbani kwangu kwa mwaka mmoja. Cha moto nilikiona. Sabra alihakikisha kuwa kila siku nalia. Alihakikisha kuwa amani kwangu ni kitu cha ajabu sana. Halafu leo hii anataka kujifanya kuwa yeye ni msaada kwangu. Nikiwa nimeshikilia simu yangu ghafla, muda huo huo alikuja mtu na kunishika begani. Nilishtuka sana na kujikuta nikitupa simu chini. Uko sawa kweli? Maxi aliniuliza, yaani bosi wangu. Ya, niko sawa. Nilijibu kwa sauti ya wasiwasi sana. Akaniambia njoo upumzike huko. Alizungumza bosi wangu kisha akanishika mkono na moja kwa moja akanipeleka ofisini kwake na kunipatia maji ya kunywa. Pumzika kwanza, alizungumza kisha akatoka nje.
Kiukweli siku yangu ilikuwa ngumu sana. Nilijikuta nikiwazia sana wanangu. Kuna namna nilitamani hata kwenda kuwaona lakini sikuruhusiwa, kwani kesi ndo kwanza ipo mahakamani. Majira ya kama saa 2 usiku hivi, muda ambao nilikuwa najiandaa kwenda nyumbani, Max alikuja na kuomba kunirudisha nyumbani. Kwa wakati huo mimi na Max tulikuwa tumezoeana sana, hivyo sikuweza kukataa haraka, nikakubali na safari ya kwenda nyumbani kwetu ikaanza. Kwa kuwa nilikuwa na mawazo sana, hata sikuwa naangalia gari ilikuwa inaenda wapi. Ghafla tu nikajikuta nikiwa nje ya jumba la sinema. Huku wapi? Akanambia hauko sawa Shamsa. Hivyo basi nafikiria hapa pataibua mudi yako nzuri. Max bwana, usingejichosha, ningeenda tu nyumbani kupumzika. Akanambia usijali, wewe ni mtu wangu wa karibu sana. Sawa. So relax and let's go baby girl. Ila nyie huyu kama anajua kucheza na akili yangu. Mwenyewe nikajikuta nikitabasamu na kwa pamoja tukaingia kwenye jumba la sinema. Nilitaka kusahau bwana. Hata kama mimi ni mtu mzima lakini nyumbani kwetu, nyumbani kuingia ndani mwisho saa 3 usiku. Yaani ikipita muda huo tafuta pa kulala tu. Maana cha moto utakiona. Basi nikachukua simu yangu na kumwambia mamangu kuwa nitalala kwa Neha, kwani mamangu anamjua Neha. Mimi na Maxi tukaangalia movie pale na ikaja kuisha saa 7 kasoro usiku. Neha hapokei simu. Nilimwambia Maxi huku nikiwa natamani hata kulia. Yaani mimi nilipanga nikitoka hapo niende kulala kwa Neha. Picha linaanza Neha hapokei simu. Nikajitahidi kupiga simu mfululizo, mwisho Neha akatokea. Akapokea. We nawe, hata hujaniambia mapema, mimi nipo huku ukweni shoga yangu. Shemeji yangu mdogo anamvisha mchumba wake pete. Kweli nguo ya kuazima haistiri. Malizieni wahenga yani. Leo ndo nitajua sijui kabisa. Twende kwangu. Alizungumza Maxi. Niligeuka na kumwangalia sana, mwisho nikacheka. Akaniambia unacheka nini sasa? Na mimi nakwambia ukweli, kama hutaki kwangu, twende kwenu tukamgongea baba yako. Nikamwambia acha bwana. Mapema ilipofika jamani, mpaka nilipofikia jamani, sina chaguo hapa, ni kwenda kulala kwa Maxi tu. Basi safari ikaanza pale moja kwa moja kuelekea nyumbani kwa Maxi. Mkaka wa watu akiwa busy na kuendesha gari, mimi nilikuwa busy kuangalia uzuri wake tu. Nisiwe muongo, nimemtamani huyu kaka sio kidogo. Majirani mnisaidie kumwambia ikiwezekana haye wangu tu. Au hamtaki shemeji jamani. Hatimaye tulifika nyumbani kwa Maxi. Nyie, macho alinitoka na kubaki nikishangaa huo mjumba ulivyokuwa mkubwa. Baada ya muda geti lilifunguliwa na Maxi akaingiza gari ndani. Karibu sana Shamsa. We, kwanza subiri. Ulikuwa unajenga nyumba au ikulu? Maxi aliniangalia kwa muda, kisha akacheka sana na kuniambia, we mjinga sana ujue. Sasa ikulu iko wapi hapa? Binti, hebu shuka twende huko. Maxi. Nilimuita kwa sauti ya utulivu sana. Maxi akageuka na kuniangalia tu na kubaki kunisikiliza. Hivi huku hata ukiniteka napigaje kelele mimi? Hivi kuna mtu anaweza kunisikia kweli? Maxi alijikuta anacheka sana, maana hakutarajia kabisa kama naweza nikamwambia kitu kama hiko. Shamsa, acha basi, hebu twende, ona mama anavyotuangalia. Hapo kwanza nikashtuka sana na kuangalia mbele ambapo nikamwona mwanamke mtu mzima akiwa amesimama kwenye mlango mkubwa wa kuingilia ndani. Wewe, kumbe upo na mamako? Niliuliza nikiwa na wasiwasi wa hali ya juu, wala sikutarajia kama kutakuwa na watu wengine hapo kwake. Kwa pamoja tukashuka haraka. Max akanisogelea na kunishika mkono, maana aliona kuwa nina uoga fulani hivi. Mama, shikamoo. Nilimsalimia mama huyo huku nikikunja goti kidogo. Maraba. Maraba mkwe, karibu sana. Alijibu mama huyo tena kwa kuniita mkwe. Haraka nikamgeukia Max. Akanikonyeza tu akimaanisha nitulie. Basi nilibaki nikijichekesha tu. Mama huyo akanikaribisha kwa furaha sana na bashasha ya hali ya juu, akiamini kwa mimi ni mkwe wake. Wewe, hiki ndo chumba cha wageni au? Nilimuuliza Max baada ya kunipeleka kwenye chumba ambacho kilikuwa na picha zake nyingi sana. Hapana, hiki ni chumba changu. Alijibu Max na kusogea kitandani kisha akakaa na kuning'iniza miguu yake. Karibu ukae. Alizungumza Max na kushika mkono wangu akitaka nikae karibu yake. Maxi, ungenipeleka kwenye chumba cha wageni tu. Chumbani kwako si sawa kabisa. Naelewa, lakini tulia kwanza. Mamangu ana shida ya akili kidogo na hapo amekufananisha na mke wangu. Nye, kumbe ana mke huyu.
Yaani kitendo cha kusema mke wangu kamoyo kangu kakafanya pa. Na sio tu kufanya pa. Nilijikuta nikiumia sana. Huyu kaka sijamtamani tu. Huyu kaka sijamtamani tu, lakini nimempenda kabisa. Na nadhani kwa kuwa ananijali sana. Kwa mshtuko wa hali ya juu nikamuuliza, mke? Ya, mke wangu. SHAMSA, nafikiri ungekaa kwanza then ndio tuzungumze. Sawa. Nilijibu kwa sauti ya kutaka kulia kabisa, ila mapenzi nyie. Mimi si mke wa mtu jamani, kai. Mamangu alipata shida ya akili miaka 6 nyuma baada ya baba yetu na mdogo wetu wa mwisho wa kike kufariki kwenye ajali ya gari. Kilikuwa ni kipindi kizito sana kwetu, lakini kwa mama ilikuwa ni ngumu zaidi kutokana na umri wake. Baada ya muda mama akakaa sawa, na mimi nikapata kuoa mwanamke ambaye alimpenda sana mama yangu. Walikuwa ni marafiki wa karibu sana na nilijivunia kuwa na wao. Lakini tatizo la mama limerudi upya kabisa baada ya mke wangu kufariki. Hapo Max akatulia kwanza na kuangalia chini, akizuia nisiyaone machozi yake. Kiukweli nilikuta namuonea huruma sana Max, na ni mtu ambaye alikuwa na huzuni sana. Kuna muda najiuliza ni Mungu ndo anataka nipitie haya au ni kitu gani? Unajua mke wangu alipoteza maisha akiwa kwenye wodi ya wazazi, akipambania mimi kuitwa baba. Hapo Max alilia kwa sauti kabisa kutokana na maumivu makali ambayo anayo moyoni mwake. Kwa utulivu wa hali ya juu nikasogea karibu yake na kumkumbatia kwa nguvu sana na kuruhusu alie kwenye kifua changu. Nina maisha mazuri sawa, lakini sina amani, sina furaha kwenye maisha yangu. SHAMSA, nimekwenda mpaka kwenye nchi za watu huko nikiamini kuwa nitakuwa sawa, lakini wapi, leo hii nipo hapa nimeshindwa kupona maumivu makali ambayo ninayo. Nikaambia usijali Maxi, utakuwa sawa dia. Niliendelea kumtuliza pale mkaka wa watu, na ni wazi alikuwa na maumivu sana. Alikuwa na maumivu sana moyoni. Sijui hata usingizi ulitupitia muda gani, maana mpaka asubuhi yani na wa kwanza kuamka ilikuwa ni mimi, ila kasheshe ilikuja kwenye kunyanyuka bwana. Yaani Max alikuwa amelala juu yangu. Tena kalala usingizi mzito kabisa na mikono yake amezungushia kwenye kiuno changu kama kwamba alikuwa amekumbatia mtu. Sijui nimwamshe. Nikajiuliza kimoyomoyo huku nikiendelea kumwangalia vizuri kabisa. Ah, maisha yangu kaka ni handsome haswa. Huyu mama amejua kupata watoto wazuri jamani. Muda huo huo simu ya Max ikaanza kuita, na kwa kuwa ilikuwa sauti kali sana, Max aliweza kuisikia na kuamka. Kitendo cha Max kufungua macho yake na kukutana uso kwa uso na mimi, lakini pia kwa jinsi alivyokuwa amenilalia na kunikumbatia, alijikuta akishtuka sana. Na kwa haraka akanyanyuka na kusimama akishangaa tu. Kisha akaniuliza, ni mimi ndo nimelala hivyo na umeniacha tu? Nikamwambia unamaanisha nini? Namaanisha yani ndo nimelala juu yako hivyo na nimejiachia na huu uzito niliokuwa nao, halafu umeniacha kweli? Hivi unaweza hata kulala au ndio nimekutesa binti ya watu? Max bwana, relax. Hata hivyo nimelala vizuri kabisa. Yaani nimelala bila wasiwasi, ondoa shaka dia. Ungenipiga hata konji tu ningeamka. Nijikuta nikicheka tu, na muda huo huo sauti ya mama mzazi wa Max ikasikika ikiita, Frida, Frida, muda wangu wa huku huu ujue. Nilimwangalia Max na kumuuliza, Frida ni nani au ni mdada wako wa kazi? Kwa sauti ya huzuni sana Max akajibu, Frida ni jina la mke wangu. Mara nyingi amekuwa akimpikia uji. Frida ni jina la mke wangu. Mara nyingi amekuwa akimpikia uji mama kila asubuhi. Ah, nilikuwa na dada wa kazi lakini siku ya tatu leo tangu aache kazi na kuondoka. Nikamwambia unaweza kunionyesha jiko lilipo? Nilimuuliza Maxi nikiwa nataka kwenda kumwandalia mamake uji. Unataka kufanya nini SHAMSA? Kama ni kwa ajili ya mama usijali. Na mtuma tu huyu mlinzi anakwenda kumnunulia kwenye hii kefu hapa chini. Anamletea. Haina haja. Nitafanya hivyo please, usikatae. Basi Max wa watu alikubali pale na moja kwa moja akanionyesha jiko lilipo na kila kitu, na nikaanza kuandaa uji wa mwanao huyo. Nikiwa naandaa uji huo nikajikuta nikiwakumbuka sana wanangu ambao walikuwa wakipenda sana uji na nimekuwa nikiwapikia kila asubuhi. Sijui kama mnapikiwa uji kwa sasa. Nilizungumza kwa sauti ya huzuni sana. Baada ya muda kila kitu kilikuwa sawa, kisha mimi na Max Tukajiandaa na kutoka na safari ikiwa ni kwenda gym kwa ajili ya kuendelea na majukumu yetu ya kila siku. Kuna sehemu tutapitia kwanza, nataka kuna vitu nikafuatilie, alizungumza Maxi. Muda huo mimi na yeye tulikuwa ndani ya gari. Wapi tena na we? Jamani, mbona tunazurula tu? Nilianza kulalamika mwenyewe kwa kujielekeza kwa mkaka wa watu. Ni sehemu muhimu sana. Yaani hii sehemu anajua mama yangu, baba yangu, mke wangu na mdogo wangu tu. Yaani hata marafiki zangu wa karibu sitaki kuwaonesha, na wewe ndio wa kwanza. Hata Neha hajui? Nilimuuliza. Ya, hajui. Alafu Neha sio rafiki yangu bwana, ni shemeji yangu. Mimi na mume wa Neha ndio marafiki sana. Ila kwa kuwa Neha ni mcheshi sana na ana upendo wa hali ya juu, nimejikuta ninamzoea sana Neha. Hatimaye gari ikapaki nje ya ghorofa kubwa sana na refu mno. Sehemu kubwa ya ghorofa ilikuwa ni kioo tu. Maxi, subiri kwanza. Ndio unaingia humo ndani? Nilimuuliza. Naingia au tunaingia nawe? Tunakwenda ndani na sio juu sana, ni ghorofa ya 14 tu. Hapo tunatumia lift. Nilimwangalia Max kwa muda kisha nikamjibu, wewe nenda tu. Mimi utanikuta hapa. Nina shida na hizi lift. Yaani nikipanda tunatapika mfululizo. Nicheke kwanza. Alafu kuambia kusema zangu za ukweli, hizo lifti nasikiaga tu kuziona kwenye TV, lakini sijawahi kupanda hata siku moja. Kitu kingine, haya majumba marefu nayo huwa yananiwazisha sana. Yaani kiufupi nayaogopa. Shamsa, tutatembea tu. Wewe ni rafiki yangu, si ndio? Please usikatae. Ni huyu kama anajua kubembeleza bwana. Mwenyewe nikajikuta nikikubali na kumwambia shikilia mkono wangu pasina kuachilia. Hakuna shaka. Kaka wa watu akanifungulia na mlango wa gari na kwa pamoja tukaingia ndani. Kwa mara ya kwanza nikapanda lift na muda wote nilikuwa nimemkumbatia Maxi nikiwa nimefunika macho yangu. Tumefika mama, alizungumza Maxi akitaka nimwachie lakini pia nifungue macho yangu. Kitendo cha mimi kufungua macho yani uso kwa uso na mume wangu Hamadi ambaye alikuwa anataka kupanda kwenye hiyo lift. Kwanza nilishtuka sana na haraka nikatoa mikono yangu ambayo ilikuwa imemkumbatia Maxi vizuri sana na kubaki nikiwa nimetoa tu macho. Muda huo nilibaki nikiangalia huku na huku. Yaani mara nimwangalie Maxi, mara nimwangalie mume wangu, yaani shingo yangu haikutulia kabisa. Maxi akanishika mkono wangu na tukaanza kuondoka, lakini ghafla Hamadi akadaka mkono wangu wa pili na kuzungumza, bro, achia mkono wa mke wangu. Maxi akaniangalia kwa muda kisha akaniachia mkono wangu na kubaki akimwangalia Hamadi kana kwamba ananiambia haya, fanya unachokitaka. Shamsa, unafanya nini huku saizi? Tena mke wa mtu na mume wako sijui kabisa, alizungumza Hamadi huku akitunisha kifua kana kwamba alikuwa akimtambia Maxi kuwa huyu ni mke wangu bro. Ina maana hawakumbukani au? Nilijiuliza kimoyomoyo tu. Yaani Hamadi na Maxi walikutana nyumbani kwetu. Kama umesahau, ilikuwa ni siku ile ambayo mimi nilikwenda shuleni kwa wanangu na kuwapelekea zawadi mbili tatu, alafu Hamadi akagundua na kuja kufanya fujo nyumbani kwetu. Hamadi, tukutane ofisini, alizungumza Maxi kisha akashika mkono mimi na kuanza kuongeza njia. Alizungumza Maxi kisha akanishika mkono mimi na kuanza kuniongozesha njia. Ofisini? Kwani wanajuana? Ah, ni nini kinaendelea jamani? Au wananichezeshea michezo miwili hawa? Nikajikuta nikipata wasiwasi wa hali ya juu sana. Yaani nilishindwa kuelewa ni kitu gani kilikuwa kinaendelea jamani. Yaani mimi najionea mapicha picha tu. Lakini nilipofika ni kama natakiwa kuwa makini sana. Akili yangu iliniambia kuwa Max na Hamadi ni watu ambao wanajuana na ni watu ambao ni timu moja na wanaangalia njia ya kunichora tu na kuharibu kila kitu kwenye maisha yangu. Basi moja kwa moja nikiwa nimeshikwa mkono na Maxi, safari ikiwa imeishia kwenye ofisi moja kubwa sana. Ofisi ambayo ilikuwa na kila kitu muhimu, ofisi fulani hivi kubwa ya kisasa. Kaa pale, alizungumza Maxi huku akinyoosha mkono sehemu ambayo anataka nikae mimi. Max, kuna nini? Nikajikuta nikiuliza kwa wasiwasi sana, maana ni kama Max alikuwa serious sana na alionekana kuwa na hasira kiasi. Shamsa, kaa pale kwanza, nina mazungumzo ya muhimu sana kwa sasa. Nini hiki jamani? Ifikia hatua sasa na mimi maisha yangu yapate utulivu jamani. Yaani nimekuwa ni mtu wa matukio ambaye kila itopo leo. Hamadi, Kuna chochote kile kinaendelea hapa ofisini na unataka kunijulisha? Maxi alimuuliza Hamadi kana kwamba yeye ndiye bosi wa ofisi nzima. Kitu gani? Hamadi alimuuliza Maxi, lakini macho yake yote alikuwa akiniangalia mimi tu. Kwamba hujui kitu? Hamadi, kuna upotevu wa pesa nyingi sana za ofisi, jambo ambalo niliamini kuwa wewe ndio ulitakiwa kuwa wa kwanza kabisa kunijulisha. Sasa sijajua shida ni nini. Kwa sauti ya dharau Hamadi akajibu, ni kwa nini nikushirikishe ikiwa hautaki kufika ofisini na upo bize kuhangaika na wanawake za watu kwenye kila kona ya dunia? Hamadi, usiniletee masuala ya mapenzi kwenye ofisi yangu. Usiniletee mahusiano kwenye mali ambayo nimetumia nguvu nyingi sana kuifikisha hapa ilipo. Hapo Hamadi akajikuta akicheka sana na kuzungumza. Unavyozungumza ni sijui ofisi yangu, sijui nini na nini. Utafikiri ofisi ni yako peke yako. Maxi alionekana kuchanganyikiwa sana. Alibaki akizunguka huku na kule na hakuna akikuna kichwa chake tu. Hamadi, unasikia ninachozungumza? Lakini nadhani unaanza kusahau, au labda babako alichelewa kukupa taarifa zangu. Ngoja nikwambie kitu Hamadi. Mimi ndo mwanzilishi wa hii kampuni. Mimi ndio CEO wa kampuni nzima. Lakini pia mimi ndiye mtu mwenye shareholder kubwa hapa ofisini, namiliki 87% kila kitu. Kwa hiyo unaweza kuona utofauti. Sikiliza, nakupa hii barua mfikishie babako, kisha mwambie babako nina maongezi naye. Lakini kuanzia sasa sitaki tena kukuona kwenye ofisi yangu hii mpaka nitakapokuita. Kwanza nilikuwa nimesahau kuambia kitu jamani. Yaani leo ndo nimejua sehemu ambayo Hamadi anafanyia kazi. Yaani miaka yote iliyoishi sikuwahi kujua sehemu halisi anayofanyia kazi Hamadi. Hamadi amekuwa ni mtu wa kunificha mambo yake yote. Hamadi wa watu mwaya sijui ndio kachanganyikiwa, sijui ni kitu gani, maana kwa haraka sana kanishika mkono na kuniambia, wewe na mimi tutamalizana nyumbani. Kisha akaanza kunivuta huku na kule akitaka tuondoke wote. Hamadi, hebu niache, nilizungumza kwa hasira sana. Kisha nikatoa mkono wangu na kurudi kukaa chini. Nitakufundisha adabu mbwa wewe, alizungumza Hamadi kwa hasira sana, kisha akaondoka zake. Baada ya Hamadi kuondoka na mimi nikamgeukia Max na kumuuliza, ulikuwa unamaanisha nini kunileta huku? Na unajua Hamadi yupo huku? Au hujui kuwa yeye ni mume wangu? Kwa mwendo wa taratibu Max akanisogelea na kuzungumza. Nafikiri hilo jina la mume wangu ungelitoa kinywani mwako SHAMSA. Hamadi hastahili kuitwa mume hata siku moja. Halafu nafikiri labda unikumbuki tu, ila mimi nakukumbuka. Miaka kadhaa nyuma nilikuja nyumbani kwako. Nakumbuka wewe ndio kwanza ulikuwa umetoka kujifungua mtoto wako wa kwanza. Lakini Hamadi akakutambulisha wewe kama mfanyakazi wake wa kazi za ndani. Na mimi niliamini hivyo. Maxi, sitaki kujua mambo ya nyuma. Sawa. Nataka kujua sababu ya wewe kunileta huku. Na unajua kabisa Hamadi yupo. Lengo lako ni nini? Sina lengo baya na wewe hata kidogo. Kama unakumbuka nilikwambia kuwa hakuna mtu mwingine anayejua kama mimi na ofisi nyingine tena kubwa kama hii. Maxi, unanichanganya tu. Lengo lako ni nini yani? Maxi baada ya kuona kwa mimi nimepaniki sana ghafla akaropoka, kwa sababu nakupenda SHAMSA. Kwa sababu wewe ni mwanamke wa maisha yangu. Nyie, kwanza nilishtuka sana na kujikuta nikinyanyuka yani kitini bila kupenda. Ya, najua utasema kuwa wewe ni mke wa mtu, lakini Hamadi hakustahili wewe hata kidogo. Hamadi hana hadhi ya kumiliki mwanamke kama wewe. I love you SHAMSA. Kimya Maxi, kaa kimya. Nikajikuta nikimfokea tu, maana ni kama alikuwa ananipigia kelele. Kitendo cha Max kuniambia ukweli wa mume wake kilinikumbusha mbali sana. Kilinikumbusha enzi hizo za nyuma wakati Hamadi ananitongoza. Siwezi kukataa kuwa nampenda sana Maxi na natamani sana awe mwenza wa maisha yangu. Lakini naogopa sana. Ndoa yangu na Hamadi imenitengenezea picha ya kutisha sana kwenye maisha yangu. Nipeleke nyumbani, nilimwambia Maxi. Mkaka watu alinielewa kuwa siko sawa, hivyo wala hakufanya ajizi. Alichofanya ni kunishika mkono na kuniongoza njia, maana sikuwa na hata nguvu kwa wakati huo. Baada ya kama masaa 2 hivi tayari nilikuwa nyumbani kwetu. Yaani tayari nilifika kwa wazazi wangu. Mamangu na babangu wakanipokea wakiamini kuwa naumwa kutokana na maelezo ya uongo waliopatiwa na Max. Siku zilikwenda na hatimaye siku ya mwisho ya maamuzi juu ya talaka yangu mimi na Hamadi, lakini pia juu ya malezi ya watoto wangu. Siku hiyo ilikuwa ni mtu mwenye huzuni sana na mwenye wasiwasi wa hali ya juu. Kwa upande wangu Bwana, nilikuwa na mama yangu, baba, Maxi, Neha pamoja na mume wa Neha na wadogo zangu wengine. Kwa upande wa Hamadi alikuja na familia yake ambayo ilijionyesha kuwa na pesa sana, maana alikuja na magari ya kisasa sana. Mwenye pesa sio mwenzio bwana. Yaani baada ya kutoa ushahidi wangu ulionyooka na kila kitu, still Hamadi akainuka mshindi kwenye upande wa malezi ya watoto, lakini pia kwenye taraka. Hamadi alikataa kabisa kunipatia taraka, akidai kuwa ananipenda sana na anataka mimi na yeye tulee watoto wetu kwa pamoja. Je, ni kitu gani kitafuata? Tukutane katika sehemu ijayo ambayo itakuwa ni sehemu ya 4. Asante sana kwa kuwa nami. Hii ni Mtungi Simulizi na mimi naitwa Trishi. Asante.